Tunaendelea na tulipoishia. Mheshimiwa Lissu anaendelea kumuhoji shahidi Amini Mahamba ambapo sasa hivi anazingatia kushirikisha mamlaka kama vile Ikulu, DPP na uzoefu wa kesi za kisiasa na kimtandao, suala la kuchapisha video kwenye Jambo TV na wajibu wa mwenyekiti wa chama. Lissu akaanza, wewe ndio mpelelezi na huna hakika na yote. Shahidi akasema sikuwashirikisha. Lissu akaendelea, waeleze majaji kama ulishirikisha Ikulu, ofisi ya waziri mkuu, ofisi ya makamu wa rais. Je, hao wote uliwashirikisha? Shahidi akasema sikuwashirikisha. Lissu akaendelea, je, uliwajulisha ofisi ya DPP? Shahidi akasema ndiyo, niliwajulisha. Lissu akaendelea, ulimshirikisha nani? Shahidi akasema Mheshimiwa Mayenga. Lissu akasema waeleze majaji kama iko kwenye maelezo yako ya D15. Shahidi akasema hayapo. Lissu akaendelea, kwa mujibu wa sheria mwenye mamlaka ya kuratibu upelelezi wa makosa ya jinai ni DPP kupitia mawakili wake. Sasa waeleze majaji ni DPP yupi au mwanasheria yupi toka kwa DPP aliyeratibu upelelezi wako. Shahidi akasema ni ofisi ya DPP ndiyo yule niliyekwambia jana, simkumbuki jina, ana jina gumu la Kibantu. Lissu akasema tutapeleka kwa DPP Mwakitaru atupe hilo jina. Lissu anafichua kuwa shahidi ya kushirikisha mamlaka za juu kama vile Ikulu na sehemu zingine, na hata jina la mwanasheria wa DPP hakuna kwenye D15, na anasisitiza mamlaka ya DPP katika kuratibu upelelezi. Lissu anaendelea, umesema wewe ni shahidi mbobevu wa miaka mingi, waeleze majaji kama umewahi kusimamia upelelezi kesi yoyote ya kisiasa. Shahidi akasema hapana, sijawahi. Lissu akasema hii ni ya kwanza. Shahidi akasema ndio. Lissu akaendelea, umewahi kushiriki kusimamia upelelezi au kusimamia kesi ya mwanasiasa kama Tundu Lissu? Shahidi akasema hapana. Lissu akaendelea tena, umesema kwenye kitengo X unachofanyia kazi kinashughulikia pia makosa ya mtandao, na iwapo ushasimamia kesi ya makosa ya mitandao, je, ushawahi? Shahidi akasema ndio, nimeshawahi. Je, ni kesi gani hiyo? Shahidi akasema ni ya yule aliyekutangulia Mheshimiwa Mbowe na Dr. Slaa. Lissu akasema waeleze majaji hiyo kesi iliishia wapi? Shahidi akasema iliisha. Iliishia wapi? Mheshimiwa DPP hakuwa na nia ya kuendelea na kesi. Lissu akauliza kwa nini? Ushahidi haukutosha. Lissu akasema nitakuwa sahihi nikisema kwa miaka yako 26 ni kesi moja tu ya masuala ya kimtandao ambayo umesimamia na ukashindwa. Shahidi akasema hapana, ziko nyingi, nimetaja moja tu. Lissu anahoji uzoefu wa shahidi. Anakiri hii ni kesi yake ya kwanza ya kisiasa na kesi ya kimtandao aliyoitaja Mbowe na Slaa iliisha kwa sababu ya ushahidi haukutosha. Lissu akaendelea, nauliza hivyo kwa sababu nataka kujua uelewa wako. Jana ulisema mimi ndio nilichapisha hiyo video kwenye mtandao wa YouTube wa Jambo TV. Shahidi akasema ndio, ni wewe. Lissu akasema waeleze majaji kama unafahamu maana ya neno chapisha, yani publish. Waeleze majaji kama mimi ndio nilichapisha hiyo video kwenye Jambo TV huko YouTube. Shahidi akasema ni wewe. Lissu akasema waeleze majaji kama mimi ni mfanyakazi wa Jambo TV. Shahidi akasema sina uhakika. Lissu akasema waeleze majaji kama mimi ni mpiga picha wa Jambo TV. Shahidi akasema sina uhakika. Lissu akasema waeleze majaji kama nina nywira za mtandao wa Jambo TV. Shahidi akasema sina uhakika. Lissu akaendelea, na wewe ndio mpelelezi ulivyopeleleza na huna uhakika na yote. Shahidi akabaki kimya. Lissu akasema ni kweli au si kweli kwamba hiyo video ilichukuliwa na shahidi anayeitwa P1 mfanyakazi wa Jambo TV? Shahidi akasema si kweli. Lissu akasema waeleze kama umesoma maelezo ya P1. Shahidi akasema sijayasoma. Lissu akaendelea, je, ni kweli au si kweli kwamba P1 aliandika maelezo haya? Tulikuwa na kamera tatu siku hiyo na tulikuwa tunarusha kwenye chaneli yetu ya Jambo TV. Je, hayo maneno sio maelezo ya P1? Shahidi akasema ni ndio. Lissu akasema je, ni kweli au si kweli alielekezwa P1 kutoa memory card? Je, ni kweli kwamba kwenye maelezo P alisema alikuwa na wenzake watatu ndio walikuwa wanafanya hivyo kazi ya kurusha katika mkutano wa mtuhumiwa? Shahidi akasema ndio. Hapa Lissu anashambulia moja kwa moja madai ya kuchapisha video. Shahidi anabaki kimya baada ya kuonyesha kuwa hana hakika na mambo mengi. Anakubali maelezo ya P1 yanayoipinga kauli yake. Lissu anaendelea, waeleze majaji kama ulisoma maelezo ya shahidi namba 1 George Banemu, na alisema hiyo video ilirekodiwa na kurushwa na wafanyakazi wa Jambo TV. Shahidi akasema ni kweli.
Lissu akasema waeleze majaji mkurugenzi wa Jambo TV John alipata mwaliko toka kwa ofisi ya habari na si mimi Tundu Lissu. Lissu akasema waeleze majaji kama huo ndio utendaji wa jeshi la polisi Tanzania. Shahidi akasema hapana. Lissu akasema waeleze majaji kama ni ushahidi wako kwamba mwenyekiti anawajibika kijinai kwa makosa ya wanachama wake. Shahidi akasema huwajibika. Lissu anamaliza kwa kuonyesha kuwa video ilirekodiwa na kurushwa na wafanyakazi wa Jambo TV na mwaliko ulitoka ofisi ya habari. Anahoji wazo la mwenyekiti kuwajibika kijinai kwa wanachama. Lissu anaendeleza mkakati wa kuchambua uelewa na uzoefu wa ushahidi, lakini anatumia maelezo ya P1 na George Banemu kuonyesha mgongano na anahoji maana ya kuchapisha kwa video. Hapa kuna udhaifu wa shahidi. Kuna mambo kama manne. Anakiri hii ni kesi yake ya kwanza ya kisiasa. Hana hakika kama Lissu ni mfanyakazi, mpiga picha au ana nywira za Jambo TV. Anakubali maelezo ya P1 yanayopingana na kauli yake. Anabaki kimya wakati anahojiwa juu ya kutokuwa na uhakika. Kuna masuala makubwa manne muhimu. Jambo la kwanza ni ukosefu wa ushirikiano na mamlaka za juu. Jambo la pili ni uzoefu mdogo wa kesi za kisiasa na kimtandao. Jambo la tatu ni swali la nani alichapisha video. Jambo la nne ni wajibu wa mwenyekiti wa chama. Dodoso hii inaimarisha hoja kwamba upelelezi haukuwa wa kina, shahidi hana uelewa wa kutosha, na madai ya kuchapisha video yana shaka kubwa sana. Sehemu hii inaonyesha Lissu akiwa makini sana na maelezo ya mashahidi wengine. Shahidi anaonekana akishindwa kujibu baadhi ya maswali muhimu. Kesi inaendelea kuwa na mvutano mkubwa. Kaa hapo hapo, nitakuletea mwendelezo wa sakata hili la kesi ya Tundu Lissu. Je, kwa kumuona huyo shahidi na maelezo aliyotoa kwenye kipande hiki, unaona kama anatoa maelezo ambayo yanajitosheleza au unaona naye anakula za uso kama waliopita wengine kwenye ushahidi wao? Huyu ni Tundu Lissu, huyu ndio gwiji wa mahakama, anazidi kutufundisha somo la sheria akiwa mahakamani kwenye kesi yake yeye mwenyewe ambaye ameamua kujitetea yeye kama wakili wa kujitetea. Endelea kuwa nasi na mimi nitakuletea taarifa kadri zinavyozidi kutufikia. Hii ni sehemu ya 4 ya siku ya leo na inayofuata itakuwa na sehemu ya 5.